Karibu tena wasikilizaji, ninawakaribisha siku ya leo kwenye kipindi cha Gospel Time. Star Extension inawaletea mbele ya mlango. Na siku ya leo kichwa cha neno tunataka tuzungumzie juu ya maombi. Lakini kabla ya kuendelea na maombi, ninataka nikuombee wewe msikilizaji, na tuombee pia ni kipindi. Mungu, tunakushukuru kwa sababu we ni mwema. Tunasema asante kwa uweza na nguvu zako kwa kutupatia namna kama hii ya kuzungumza maneno yako. Ninawaombea wote wanaosikia na kutazama kwa muda huu, wapokee Bwana ujumbe na upate kuweza kuwafanya wapate kuutambua. Asante kwa sababu utatusaidia wote kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wasikilizaji, nawakaribisha siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Gospel Time, na leo tunataka kuzungumzia kwa ajili ya maombi. Maombi ni nini? Wakati nimemfuata Yesu, kwa wale wasionijua, mimi ni mchungaji Olivier Matata. Nimeweza kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwa umri wa miaka 12, na kwa miaka hiyo tangu hapo kipindi kile sijawahi kumrudia Mungu nyuma, na nimeweza kujifunza vitu vingi sana katika maombi, na leo ninataka tuchangie vitu vidogo sana kwa ajili ya maombi, kwa sababu maombi yamekuwa kitu ambacho watu wengi wamekuwa na mazoea, na Biblia inaanza kutuambia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5 kwenye mstari wa 14 ya kwamba tukiomba tukiwa na ujasiri, tukiomba kwa mapenzi ya Mungu, tunajua ya kwamba tutapata. Na swali tunaanza kujiuliza ya kwamba mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Kwa sababu leo watu tunaomba tu. Yaani unaweza ukaingia ndani ya chumba ya maombi unakutana watu wanaomba, wengine tumeshakuwa watu wa dini tunaomba. Sasa kwa hiyo leo ninataka tupate kujifunza na kuchambua kidogo, tuwe na msingi kwa ajili ya maombi. Maombi ni nini na kwa sababu gani watu wanaomba? Ukiingia katika kila dini wanaomba. Ukiingia ndani ya Mabuddhist wanaomba, wanasali. Ukiingia kwenye Waislamu wanasali, Wakristo wanasali, hata watu wa dunia wanasali. Sasa lakini maombi yanatofautiana kutokana na ni nani ambaye unayomuomba na jinsi unayoomba. Katika kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 3, Biblia inaanza kuzungumza ya kwamba tunaomba na hatupewi wala hatupati kwa sababu hatujui jinsi kuomba, kwa sababu tunaomba kutokana na mapenzi yetu. Na Yohana naye anatuambia tukiomba kutokana na mapenzi ya Mungu lazima tuamini ya kwamba tumepata, na njoo ujasiri ambao tunakuwa nayo. Na ndio maana siku ya leo ninahitaji tuanze kujifunza maombi ni nini. Cha kwanza ninatafuta kukuambia kuna aina mbili ya maombi. Kuna maombi ambayo ninasema ni maombi ya mtu binafsi, yani unakuwa na muda wako wa sala, yani unakuwa na muda wako wa maombi. Na kunakuwa pia na maombi ya ndani ya kundi, yani unashirikiana na watu katika hali ya kuomba pamoja. Na nitaenda kuzungumzia vyote viwili kwa muda mfupi ambao ninao, ninahitaji unipatie kwa sababu katika maisha yangu nimetumia muda mwingi sana nikiweza kujifunza sana katika hali ya maombi. Na hii hali ya maombi imekuwa mazoezi na watu tena hawajui maombi ni nini. Basi sala ni nini, wala kusali wala kuomba, kwa sababu Kiswahili kinakuwa na namna nyingi. Wamoja wanasema kusali, wengine wanasema kuomba. Lakini kusali wala kuomba ni njia ambayo mwanadamu anaitumia kuzungumza na Mungu. Pale mtu anapoenda katika maombi, yani ameamua kwenda kuongea na Mungu. Yaani ule muda tunaosema ni muda wako wewe na Mungu. Lakini swali inakuja ni kwamba wakati unaingia ndani ya maombi wewe, kati ya wewe na Mungu, huwa unaifanyaje? Kwa sababu Biblia inasema ya kwanza ni muda wako wa kuzungumza na Mungu. Je, swali nakuuliza, unapokuwa ndani ya maombi ya kipekee binafsi, unazungumza na Mungu wala unazungumza na wewe pekee? Kwa sababu nimeona hata na mimi mwenyewe nilikuwa kipindi nikiingia ndani ya maombi naona maombi, nasikia wengine wameomba saa 3, saa 4, najiuliza huyo mtu alikuwa anaomba saa 3, saa 4, alikuwa tu yuko anaomba tu. Nikaanza kuelewa ya kwamba kama unaanza kuzungumza na Mungu, unaweza kuzungumza na Mungu hata siku nzima, hata siku 3. Lakini inaomba uingie katika hali ya kuzungumza na Mungu. Kitu cha kwanza nataka nikwambie mpenzi ya kwamba mpendwa, Mungu anasema, na Mungu anaposema Watu wanamsikia, lakini ni wale ambao wanaomsikia Mungu na ndio wanayafuata mapenzi ya Mungu. Unajua ya kwamba maombi yetu kawaida ya kipekee, ile muda ambao tunakuwa nao sisi wenyewe pamoja na Mungu, sisi ndio huwa tunajikuta tuko tunasema tu, hatumpatie Mungu naye hatuambie, kwa sababu kama maombi ni mazungumzo ya kati ya wewe na Mungu, lazima wewe umwambie Mungu na Mungu akwambie. Yaani tukue uko naongea, na ukishaanza kuyafanya maombi kuwa uhusiano wakati wa wewe na Mungu, na ndio pale maombi yanakuwa matamu. Ninakwambia kwamba siwezi nikapoteza ule muda eti niende kulala. Siwezi nikaupoteza ule muda kwa sababu nimeshafika nafasi kwenye ninaongea na Mungu anaongea, ninaongea na yeye anaongea. Sasa inakuwa ni mazungumzo. Sasa ikishakuwa ni mazungumzo ya watu ambao wanaopendana na wanazungumza pamoja, haiko tena kusema oh, unaenda kufanya tu mambo ya dini. Unaona kuna watu wameshakuwa na jinsi wanaombaga. Yaani wanafika pale washajua jinsi maombi yao yanakuwa na muda wanafanya. Na akimaliza kuomba ili atimize tu dhamiri zake na kwenda kulala, tayari imekwisha. Lakini maombi ni zaidi ya kutimiza dhamiri zako zipate kuwa na amani. Maombi ni zaidi ya wewe kujiridhisha mwenyewe, kwa sababu kama tunasema maombi ni kuzungumza na Mungu, wala kusali ni kuzungumza na Mungu. Lazima Mungu aseme na mimi niseme. Yaani kama ninamwambia Mungu habari leo umeshinda aje, na yeye ananijibia tumeshinda salama, tunazungumza. Na ikishakuwa hali ya mazungumzo maombi, ndio pale maombi yanakuwa matamu tena yenye nguvu, kwa sababu unapoteka ndani ya uso wa Bwana, huwezi ukaenda mbele ya uso wa Bwana unarudia ukingali ule ule. Ninakwambia siku utakutana na Bwana ndani ya maombi, ukirudi, ninakwambia kwamba hata Musa alipotoka mlimani baada ya kuongea na Mungu, Biblia inasema ilibidi wamfunike kwa sababu alikuwa aking'aa na watu walikuwa wanaogopa. Ninataka uwe nafasi ile. Ninataka yani ukienda ndani ya maombi, sio nafasi ya wewe kuikala unalia, unatoa makamasi, yani oh, Mungu unaniona jinsi niko. Yani unakuwa mtu unamwambia Mungu tu vitu vya kufanya, hautaki yeye akwambie. Lazima ukiingia mu maombi unatoka ndani umejengwa, una furaha na una nguvu. Sasa huwezi ukaingia ndani ya maombi unatoka mle ndani sa mtu ambaye ameisha. Yaani inawezekanaje wewe ulikuwa mbele ya uso wa Mungu kuzungumza na Mungu, unarudia unatoka umerudi unaonekana kama vile mtu ambaye yani hafai. Wengine wakikuuliza imekuwaje, oh, nimelia, yani nimefanya nini? Hamna. Yaani maombi ni mazungumzo na Mungu, maombi ya kipekee. Na unapokuwa ndani ya yale maombi lazima upate kuwa nguvu. Sasa kabla ya mimi kuenda mbele, nimetaka kwanza nikuletee kidogo hii ili niweze kukuonesha, na baadaye ndo nitakuingiza nikuoneshe maombi ni nini ya kipekee mtu anapozungumza na Mungu, inakuaje na inatembeaje na inaomba iwaje, kwa sababu kuna utaratibu ya jinsi kuyafanya haya mambo. Biblia inatuonya, inatuambia katika kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 3 ya kwamba tunaomba hatupokee kwa sababu hatujui kuomba, na kwa sababu tunapoomba tunaomba tu tamaa zetu za mwili. Na inatuambia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 14 ya kwamba tuwe na ujasiri ya kwamba tunapoomba, tukiomba kwa mapenzi yake, tuamini ya kwamba tumepokea na itakuwa kama jinsi tulivyoviomba, ikiwa tumeomba sambamba na mapenzi ya Mungu. Sasa kuna hali ya kuomba sambamba na mapenzi ya Mungu na unaomba vizuri. Na ninakwambia katika miaka 10 na ambayo nimeshatembea na Mungu, yaani hakuna siku nimeshaga muomba Mungu kitu na nikikosa. Lakini ilikuja kwa ajili ya ufunuo wa mimi kuyajua mapenzi ya Mungu na kuomba sambamba na mapenzi ya Mungu. Basi mpendwa, tutaendelea baada ya mapumziko kidogo, kisha nitaendelesha mahali ambapo tumesimama. Barikiwa.
Usiende mbali, msaada uko karibu nawe. Anajua, anajua, Ubarikie, anajua, kujibu mahitaji. Hakuna kinachomupiga chenga yeye, hakuna kinachomupiga chenga yeye.
Karibuni tena wapendwa wasikilizaji. Kabla ya sisi kwenda kwenye mapumziko, tulikuwa tunazungumzia juu ya maombi, na sasa tunaenda kuangalia ndani ya Biblia Yesu Kristo aliweza kutuambia nini kwa ajili ya maombi. Tunapoanza kusoma katika kitabu cha Mathayo sura 5, Yesu Kristo akaanza kutuambia katika kitabu cha Mathayo sura 6 kuanzia mstari wake wa 5, Yesu anaanza kuzungumzia habari ya maombi ya kipekee. Akaanza kusema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, na maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Unajua, Yesu anaanza kuzungumzia hali ya kutokuwa mnafiki wakati unataka kuomba. Mnafiki manake nini? Kuwa mnafiki ni kusema unaileta picha ambayo sio hiyo. Anaanza kusema kwanza, msiwe wanafiki kama jinsi wa Farisayo. Unajua, katika watu ambao alikuwa anazungumzia nao, wao saa ya kuomba. Kuna watu wengi leo ni wanafiki, yani wanataka watu wajue kwamba wanafunga, wajue ya kwamba wao wanajua kuomba sana. Wakisema tu tuombe, wao yani wanaomba mpaka wanapita kila mtu ndani ya kuomba. Lakini maombi haya ambayo Yesu anazungumzia ni maombi ya kipekee, akizungumzia unapohitaji kuyaomba, yani uwe wewe mwenyewe, usiwe kama mnafiki, uwe kama Yesu unakuaga na uwe kama nomo, na uichukue ya kwamba ni kipindi kizuri cha wewe kuweza kukaa, kwa sababu ukitafuta kuwa tu mnafiki katika hali ya maombi unajidanganya mwenyewe, hauko unamdanganya Mungu, kwa sababu Mungu ambaye unaenda kumwomba yeye ndiye ambaye anakuona. Anatuambia tusiwe kama wanafiki ambao wanasimama kwa masinagogi, wanaliza mafirimbi, watu wote wachukue waone. Inapaswa kuwa kipindi chako mwenyewe na Mungu. Mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Maana namtafuta kusema ya kwamba maombi yako ya kipekee lazima uweze kuingia fasi ya wewe mwenyewe. Unajua ile hali ya kuingia ndani ya chumba, nilisikia watu wengi wanasema wao ni kufunga macho, ni kufanya nini. Hamna. Ni wewe uwe peke yako. Tazama Yesu uyafate maisha yake. Ilikuwa ikibidi Yesu anataka kuomba, Biblia inasema alikuwa anajitoa ndani ya wanafunzi wake, anaenda fasi moja ya kimya, akikaa mwenyewe akiomba usiku mzima. Unajua Yesu alikuwa anaikaa kule, yuko pamoja na watu wengine. Namna kuna muda wa wewe kuomba wewe mwenyewe, kuzungumza na Mungu, na kuna kuwa wengine muda ambao unauhitaji uwe pamoja na watu kuomba pamoja. Kuna nguvu za wewe kuwa pamoja na Mungu binafsi, kwa sababu Biblia inasema kama jinsi neno natumia hapa, yeye ambaye yuko sirini. Yaani Mungu ni mtu ambaye yuko sirini, huwezi ukampata tu, lazima uwe na appointment naye, muagane na ili mpate kwenda kuonana. Sasa kwa hiyo anatuchallenge akituambia Baba yenu ambaye anaona iko sirini ndiye ambaye tunapaswa kwenda kuomba naye, na lazima utoke ndani ya watu. Unajua Mungu anasema kila siku na wewe, lakini uko busy sana, hautaki kumsikiliza. Sauti ya Mungu unaweza kuisikiliza na Mungu anasema, lakini inakuomba uachane na watu, uende fasi sirini kwenye ambapo Mungu mwenyewe ndio anakuona. Inamaanisha ya kwamba unajua sisi wanadamu ni kakitu kadogo tu kanaweza kuchukua attention yetu na unakutana tunavurugika katika hali ya maombi. Lakini kusema tuweze kuzungumza na Mungu, lazima tuwe nafasi fulani ambapo tunakutana na Mungu na Mungu anazungumza pamoja nasi. Swali nakuuliza leo, unakuwa nafasi ambapo unaongeaga na Mungu wewe? Si azungumzia kwamba kwa sababu watu wengi unasikia lazima niende kanisani ndio naenda kuomba. Tunaenda kuomba kanisani na akitoka kanisani imekwisha. Hata ongeza kuomba hadi mpaka siku atarudi kanisani. Maisha yake inakuwa ni ya kwenda kanisani kuomba tu. Lakini nataka nikwambie leo, lazima utafute fasi sirini ambapo Mungu anahitaji kuzungumza nawe kila siku. Yesu alimwambia mwanamke Msamaria katika Yohana sura 4 ya kwamba muda umefika sasa, hautakuwa tu unaenda kumwabudu Mungu mlimani wala fasi fulani, lakini muda unasema ya kwamba wale ambao watakao muabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli, haiko tena katika mlima fulani wala fasi fulani. Mtengenezee Mungu nafasi ili azungumze na wewe. Maombi ni kuzungumza na Mungu, na lazima utoke na ukae fasi ambapo utazungumza naye, na hahitaji watu hawahitaji kujua unaombaga dakika ngapi, saa ngapi na unazungumza na Mungu wapi. Wewe unahitaji tu kutengeneza ule muda uwe wako binafsi ambao unauamua ndani ya roho yako na ndani ya moyo wako. Mungu anahitaji kuongea na wewe kila siku. Anahitaji kuongea na wewe mahali popote pale. Hauhitaji msikiti kwenda kumwomba Mungu. Unahitaji mahali ulipo ndio mahali alipo.
Lazima Yesu amekuja ili ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Biblia inasema jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mungu haiko tena mlimani Yerusalemu wala fasi fulani, lakini Mungu yuko pamoja nasi kusudi aweze kuzungumza nasi. Mungu anataka kuzungumza nawe zaidi jinsi wewe unahitaji kuzungumza nawe. Ni ile hali ukifika tu ndani ya maombi unataka Mungu azungumze haraka, umempatia kamuda fulani na unaona kale kamuda kanaenda kuisha. Basi akaendelea kuzungumza katika sura 7 akisema, nanyi mkiwa katika kusali msipapayuke papayuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Amen. Yesu huwa anaharibu vitu vyote. Yaani anasema ya kwamba mnapoenda kuomba haiko hali ya kupapayuka wala kwa ingine lugha ni kwamba kusema yale maneno kila siku, kwa sababu muda mwingine unakutana sisi huku unasema kitu mara tatu, mara nne, mara tano. Oh Baba, katika jina la Yesu ninaomba sasa Baba, ona Baba, unajuazia kwamba katika kumpigia fujo, kulalamika na katika hali ya kurudia kile kitu mara pili, ndio Mungu ataona, jameni, huyu mtu anahitaji hichi kitu, lazima nimuonee huruma. Hamna. Kama kitu kiko ndani ya mapenzi ya Mungu na hicho kitu ambacho nakiomba na ni haki yako, ninakuambia kwamba hauhitaji kusema mara tatu, ni mara moja tu. Nani mtu ambaye anapoenda kumwomba baba yake amekaa hapo, yuko anamwambia kile kitu saa zote, baba naomba chakula, baba naomba chakula. Unajua kitu nitafika naanza kuangalia, je, mnajuana kabisa? Kwa sababu mtu kama anajua ni baba yako, na ndio maana ukisoma pale chini katika maombi jinsi Yesu yuko anawafundisha kuomba, utawaambia baba, tunaomba mkate wetu wa kila siku. Sio kusema ameenda kauliza, je baba leo tutapata mkate wa kila siku? Haiko hivyo. Maombi ni kuwa na ujasiri, kujua vile vitu ambavyo unavihitaji ambavyo ni haki yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviandika ndani ya neno lako ya kwamba ni haki yako. Na unapoenda kumwomba Mungu, umuombe kama baba yako, haumuombi kama mtu ambaye uko na, yani sijue uvunjike, sijue ufanye. Lazima kitu Mungu anahitaji ni kuzungumza na wewe, umwambie haja za moyo wako na Mungu mpate kuzungumza naye, kwa sababu ni katika mazungumzo ndiye mtaweza kuwa pamoja. Hauhitaji kurudilia maneno yale yale kila siku na kila saa yote, lakini ni maneno ambayo unayoyasema. Unajua shetani atakuogopa akijua ya kwamba unaposema neno na wewe unaliheshimu. Kwa mfano, nikupatie mfano. Mimi sihitaji kumwomba Mungu viato mara tatu mara nne. Amna. Kawaida hata ndani ya maombi unakutana tunautumia muda mwingi sana, tuko tunakemea mashetani, tuko tunafanya nini. Kuna muda wa kukemea mashetani ambao usiukatae, lakini haya maombi binafsi ambao Mungu anahitarisha kuzungumza na we, ndiyo mahali pa kuongea na Mungu, na Mungu anakuambia, Mungu, mimi nimemuona binti fulani, ninahitaji kumuoa. Je, huyo binti unaona ananifaa? Huyo binti, yani Mungu anaanza kukujibia na kubeba. Sasa ningependa tuweze kuzungumza jinsi gani Mungu anaongeaga na sisi, kwa sababu Mungu anaongeaga na Mungu anajibiaga. Tatizo ni kwamba baada ya we kuomba, ukishamaliza kuomba unasemaga amina na unafikiri unachukua kamrago kako unasimama unaondoka. Sasa Mungu tena hana muda wa kuongea na wewe, lakini ni vizuri unapomaliza kuomba unamwambia Mungu kitu fulani, mpatie muda na yeye akujibie. Lakini sasa atakujibu hayo wewe mwenyewe kwanza umepanga jinsi ya kuomba, umeshaona jinsi pastor fulani anaombaga. Umekaa umeomba umeomba umemaliza. Yaani umekaa umemwambia Mungu vitu ambavyo unavihitaji venye atafanya, baadaye unasema amena na unaondoka. Ndugu yangu, ni kweli umeomba, lakini hujasikia jibu gani Mungu anakupatia. Maombi yako hayahitaji kujibiwa baada ya siku 5, baada ya wiki. Labda ukiona vitu vinatendeka ndio unajua Mungu amejibu. Amna, lakini Mungu anaweza kukujibu pale pale baada ya wewe kuomba. Nikupatie ushuhuda tu. Wakati mmoja nilikuwa na matatizo ya magoti, nimeshasumbuka sana, naenda watu wayaombee wafanye nini. Lakini sasa wakati mmoja nilipoamua kukaa niongee na Mungu na nimuoneshe tatizo hili, nikaomba juu ya magoti. Nilipokaa nikasikia Mungu ananiambia hauhitaji muujiza na hakuna uponyaji ambao unauhitaji. Kitu unahitaji ni kupunguza vilo vya mwili wako, kwa sababu vilo vyako vimekuwa vingi zaidi ya gisi mifupa inaweza ikachukua. Na nilipoanza kutumika na mwili wangu mwenyewe, nikasikia nakuwa mwepesi na magoti, maumivu yote kafika napotea. Yaani kuna hali fulani ambao unahitaji Mungu tarudi tena kwa sababu haujatoa tatizo. Amen. Sasa na ndio maana nimezungumza na wewe na kuambia katika kuzungumza na Mungu, Mungu atakuonesha vitu vingi. Lazima uweze kuzungumza na Mungu katika maombi ili Mungu aweze kuyatengeneza maisha yako. Ninakuchallenge leo ya kwamba ndio mwanzo wa kipindi hichi ambacho tumeanza hali ya maombi, na nitaendelea katika kipindi cha kufuata. Leo tu nimetafuta kukujulisha ya kwamba maombi yako ya binafsi ni ya muhimu sana.
Na unapoomba, kitu cha kwanza Yesu anatuonya tusiwe wanafiki. Cha pili anatuambia kwamba tuchague nafasi ya kuwa tunaongea na Mungu, tumtafutie Mungu muda. Cha tatu anatuambia kwamba unapoomba uwe kama uko unaongea na mtu ambaye anakusikia na anakujua. Usije ukapapayuka na kusema maneno kwa sababu ukijuazia kwamba mtu unamuomba, yani lazima ulalamike na mpaka ufae, ndio maana atakusikia na atakujua. Na cha nne nimekwambia kwamba jenga uhusiano, mzungumze pamoja naye, kwa sababu kuna vingi ambavyo atakwambia na vingi ambavyo wewe utamwambia. Na kuomba kwako kwa kipekee ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu. Na unapoanza kufanya hivyo, ninakwambia maombi yatakuwa matamu ndani ya maisha yako. Yaani hakuna siku utaacha kumwomba Mungu, kwa sababu ni kama vile mwanaume asipomuona mke wake, yani anajisikia kwamba maisha hayaendelee. Lakini unapoanza kuongea na Mungu ni kama vile tu, ni kama uhusiano wako wewe na mke wako. Yaani ni uhusiano ambao ukatiki hadi kufa. Na Mungu ndio gisi inakuja. Yaani unataka uzungumze naye. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema intimate relationship. Ni zaidi ya kujuana tu, ni zaidi ya maongezi ya kawaida, lakini ni kuwa pamoja kila muda wote na kujadiliana na kuongea pamoja. Msikilizaji wa kipindi hichi, ninakushukuru kwa kuleta masikio yako na kuweza kunisikiliza na kunitazama, na ninakuombea siku ya leo ya kwamba Mungu akupatie hekima na maarifa ili uweze kutambua kipindi hichi ya kwamba kinakuletea injili mbele ya mlango wako, na utafakari pamoja nasi na utuandikie na utuambie jinsi unavyojisikia, kwa sababu inatusaidia hata pamoja nasi ili tuweze kuomba pamoja na kuendelea mbele. Basi acha nikuombee mahali ulipo. Baba, ninakushukuru kwa sababu kipindi hichi kimeweza kuleta maneno ambayo ni yako. Ninaomba Bwana wasaidie wasikilizaji ili Bwana wawe na maarifa ili waweze kutambua neno lako na kulisikia, na zaidi ya yote wajengwe na neno lako, na zaidi ya yote Bwana walisikie na kulitembelea kama Yesu anavyosema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe ndugu, na uendelee kutufuata katika kipindi cha kufuata ambapo tunaendelea kuzungumzia juu ya maombi. Ubarikiwe, amen.
Usiende mbali, msaada uko karibu nawe. Anajua, anajua, Kubariki, anajua, kujibu mahitaji. Hakuna kinachomupiga chenga yeye, hakuna kinachomupiga chenga yeye, hakuna kinachomshinda Baba wa mbinguni, vyote anajua. Hakuna kinachomupiga chenga yeye. Yeye vyote anajua, yeye ni Mungu muweza yote, yeye ni Mungu mwenye hakuna kinachomshinda yeye, yeye vyote anajua, yeye ni
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.